Kama ulivyowekewa nyota za angani, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Kama ulivyowekewa nyota za angani, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Rehema zinitiririkie, rehema zinitiririkie, naomba furaha yako Bwana, naomba faraja yako Bwana, ninaomba.
Shangilia, shangilia,
shangilia, shangilia, wateule wa Bwana, shangilia, shangilia, tupige vigelegele, nderemo na baragumu, wateule wa Bwana, shangilia, shangilia, tupige vigelegele, nderemo na baragumu, wateule wa Bwana, shangilia, shangilia.
Ajili ya viapo vyao. Sisi kazi yetu ni kuwaombea ili kusudi viapo watakavyoviweka mbele yetu viwe viapo vya kweli na waweze kuviishi viapo hivyo. Wao ni binadamu kama sisi, wanahitaji neema za Mungu ili kusudi kutimiza na kuishi vema na kuweza kukamilisha viapo hivyo. Kwa vile sisi tu wa dhambi, tuanze misa hii kwa kujuta dhambi zetu. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Watakaounganishwa mbele ya altari yako, uwashushie rehema na neema yako, ili wawe na mapendo thabiti kati yao. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristu mwanao anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo. Nao watakuwa mwili mmoja. Somo katika kitabu cha Mwanzo. Bwana Mungu alisema, si vema huyu mtu awe peke yake. Nitamfanya msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akawafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani. Akamleta Adamu ili aone ataitwaje. Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu ikawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina hayo yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani, kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamleta Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake, na ule ubavu alioutoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu. Basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanaume. Kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Ndilo neno la Bwana.
Aendaye katika njia yake. Taabu ya mikono yako hakika utaila,
Utakuwa heri na kwako wema. Mkeo atakuwa kama mzabibu uzaao nyumbani mwa nyumba yako, wanao katika miche ya mizeituni, wakiizunguka meza yako. Itikio.
Lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo ninyi nuru yenu iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Neno la Bwana. Karibuni katika adhimisho sana hili la misa takatifu kwa ajili ya Vincent na Maria. Mimi mwenzenu nimepata tabu kidogo na harusi hii. Tangu napata upadre tarehe 15 mwezi wa 6 mwaka 2000, mwaka ule mwaka wa jubilei kuu, na mpaka sasa nimekuwa padre wa miaka 26. Nimefungisha ndoa nyingi, nimebatiza sana. Kila nilipoandikisha ndoa zilikuwa zinatangazwa kanisani na kwenye bao za matangazo, lakini hii ni kiboko. Imetangazwa kanisani, imetangazwa na kwenye bango. Hii safi. Sikuishia hapo, tabu niliyopata, sikuishia hapo. Nikapiga picha lile bango. Jana nilikuwa nimekwenda kwenye misa ya kupeleka shukurani Tegemeza Jimbo. Nilijitahidi kuwahi ili nimkute askofu. Nikamwambia, baba askofu, huyu mtu nipeleke? Ah, kuzuri. Ndoa rafiki yangu mpaka zinawekwa kwenye mabango. Akaniuliza ni kweli? Nikamuonyesha picha hii hapa, na yeye akashangaa. Hii ni safi. Jamani, kila siku ni siku ya kujifunza, na mimi hii ni shule nyingine. Katika shule zote nilizosoma, hii ni shule nyingine. Na usikataa kujifunza hutafaulu kuelewa. Hii ni shule ambayo imeniletea raha sana. Na mimi nimewahabarisha mapadri wenzangu jana. Nimewaambia jamani, kama hamkusoma shule nyingine ni hii ninawaleteeni mimi. Ndoa imewekwa kwenye bango, barabara inakoingia na inakotokea yako mabango mawili. Hii jamani, shule sio mchezo. Tukubali tumefundishwa. Na wengine mpo humu mlifunga ndoa, mmefundishwa na nyinyi wenzangu kwa kubandikiwa bango, na lipo mpaka saizi lipo. Nimeenda kubariki mahindi kule lipo. Sio dhambi. Hiki ni kitu kizuri, na ndicho alichokuwa nataka Mungu kiwe. Mmesikia kwenye somo la kwanza amesema si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Msaidizi. Mungu anataka tuishi kila sio kwa tabu. Na ndio maana alitengeneza bustani kwanza, halafu baadaye akapeleka Adamu, halafu baadaye akaleta na Eva. Tusipate tabu. Na hii tabu Sisi wenyewe tutakuwa tunajieleza na kuwa wazi. Hawa jamaa Vincent na Maria wako wazi sana. Mambo yao wametaka yasiwe kificho, yawe yanaonekana. Hii tabu nimepata na mimi sana. Mara nyingi ninapojiandaa kuja kusali misa Kigamboni, si hangaiki, naenda sakristia, nabeba nguo, weka hili, weka lile, nini nini nini, kwenye gari nimeondoka. Leo nimepata tabu. Nimechagua nguo nusu saa, maana ndoa iliyowekwa kwenye mlango, wewe unaenda kirahisi rahisi namna hiyo haiwezekani. Kwanza mniombe. Yalikuwa na mimi mwenzenu ni mahangaiko kama mlivyohangaika. Na kwenye sanduku la misa nina nguo mbili. Hii yote ilikuwa ni mahangaiko ya harusi hii. Kama mahangaiko walivyokuwa nayo wao, na mimi nimehangaika hivyo. Sisi tumekuja hapa baada ya mahangaiko yote. Na mimi nikiwaona nyinyi wenzangu mmehangaika. Wengine wamevaa suti, wengine nguo zinang'aa, sijui nini. Mmehangaika kutosha. Waimbaji na wenyewe wamehangaika. Unaona walipotokea, haya mambo yalikuwa ni mahangaiko. Huyo mpiga kinanda nimemwona hapa, mimi nimefika mapema sana hapa. Hapa nimefika saa 1 kasoro dakika 5. Ndio nimefika hapa. Nimewaona na waimbaji wapo wanahangaika. Na ninaamini kuna wengine hawajalala usingizi, wamehangaika kwa sababu ya hii kitu. Na sio hivi tu, wameenda wamehangaika mpaka kwenye vioo kujiona kama wanatokea sawa sawa. Saizi kuna wengine hawajafika hapo, wanahangaika namna ya kuweka chakula, chakula hawajawahi. Wako wanateseka huko. Hatujahangaika sisi tu tulioumbwa na Mungu, vimehangaika na vyombo vya usafiri, haviongei, vimehangaishwa. Hata wapiga picha humu hamuwaoni yuko mmoja, wako karibu 6 ndani humu wanahangaika na huyu bwana. Nilikuwa pale nje natazama, naona kamera mara wachukue hii waweke pembeni, wachukue ile waweke pembeni. Kamera kadhaa ziko kwenye begi, yamekuja mabegi hapa kadhaa. Haya yote ni mahangaiko ya Vincent na Maria. Hatujahangaika hivyo tu, tumehangaika kutafuta na zawadi za kuwapatia. Sielewi mtatoa zawadi gani, lakini najua mahangaiko yapo. Na mimi kwa ajili ya mimi nina tatizo moja. Wewe Vincent, mimi nina tatizo moja. Nina tatizo na muda. Hii nilijifunza toka mdogo. Hivi ujue leo nimekuvumilia sana. Yaani yote haya yalikuwa ni mahangaiko. Nimeingia hapa kwa kuchelewa kwa sababu ya mahangaiko haya. Bwana, maisha unayoenda kuyaanza, yachukulie mahangaiko haya kama watu wanakutakia mema. Yachukue mahangaiko haya kama watu wanakutakia ufanikiwe na uweze kuingia kwa Mungu kwa mahangaiko haya. Kwa sababu anayekupeleka mbinguni sio mtu mwingine, ni watu unaoishi nao. Yaani uone mahangaiko haya yote haya. Ungesimama utazame huku, kama ungetazama Jumapili iliyopita watu walikuja kusali hapa, hawakuvaa vizuri kama walivyovaa leo. Yote haya ni mahangaiko yako. Kuna watu Jumapili hawakwenda hata kujitazama kwenye kioo, ninaenda kanisani kusali kumuomba Mungu, hawakujitazama. Leo wamejitazama kwenye vioo nini. Na wanawake ndio wamehangaika zaidi, wameenda wamenunua makeup na madudu mengine, paka mauzauza yasionekane, wameingia ndani huko. Yote haya ni kwa sababu Ya kukutakia mema Maria na Vincent. Unaona makamera mengine huko kule, yako mengine yako nyuma kule, yote ni matatizo. Leo tutapigwa picha mpaka tuchoke. Haya yote ya tafsiri kama ni deni lako. Deni lako ni moja tu, hiyo ndoa yako isilete shida. Hili ndio deni lenyewe tunalotaka. Ndoa yako tunataka iwe mfano. Ndoa yako tunataka muda wote iwe inang'aa kama ilivyong'aa leo. Familia yako iwe mfano kama ilivyokuwa mfano leo. Familia yako unayolinda wewe uwe ndio dira ya kuwafundisha wengine waishi vizuri kama hawa watu wote wanavyokutakia. Wote hawa wanakutakia mema. Watu wote tulioko humu ndani tumekuja kukuombea ili kusudi maisha yako yaendelee kuwa mema. Na mimi hata kuchambua Injili nimepata tabu. Yaani leo ilikuwa shughuli. Mimi nilikuwa nimekuona leo hapa, lakini nyuma huko nimekuona kwa vitendo. Kwa hiyo mimi nikwambie, kasome sheria ya kanisa ya 1055. Lengo imeandika pale, lengo la Mungu kuweka ndoa. Maana asili ya ndoa au taasisi ya ndoa, asili yake ni Mungu mwenyewe, ndiye aliyeanzisha. Sasa ile taasisi ameianzisha ikiwa na malengo matatu. Lengo la kwanza alisema ni kwa ajili ya mafaa au manufaa ya wanandoa, the well-being of the spouse, mafaa au manufaa ya watu wa ndoa. Sio ule mtindo wa sisi wa Bena tulioweka lengo la ndoa, tumeweka la kwanza ni kuzaa watoto. Mungu amesema lengo la ndoa ni mafao ya wanandoa, ili wasaidiane, waweze kuishi vizuri, wawe mwanga, wawe chumvi, wawe kila kitu. Na ndio maana wanapooana, wanapoanza kuishi pamoja, wanaanza kuishi. Humu ndani mmesikia somo la kwanza limesema baba atamwacha mama yake na baba yake na binti, hivyo hivyo atafanya hivyo hivyo. Wanapoanza kuishi hawafiki na watoto. Wanafika nao? Hawafiki na watoto. Sababu ni kwamba kwa sababu ya mafao ya wanandoa, ndio sababu ya kwanza. Sababu ya pili ndio ya kuzaa watoto, na sababu ya tatu kuwalea watoto. Sheria ya kanisa ya 1055 ndio inavyotuelekeza sisi. Sasa rafiki yangu Vincent na Maria, nawapa kirefu cha ndoa, kirefu cha ndoa. Maana nyinyi nimesikia ni wataalamu. Ndoa ina herufi ziko nne tu, ziko nne tu, N, D, O na A. Ili kusudi haya yote mliona mahangaiko haya ya wanandoa, ya hawa waliokuhangaikia yafanikiwe, wewe ishi neno lile ndoa. Na lenye neno ndoa litakuwa hivi: N ile ya kwanza andika nyumbani, D ile andika daima, O ile andika ombeni, A ile mwishoni andika amani. Ndoa usome hivi: nyumbani daima, ombeni amani. Nyumbani daima, ombeni amani. Libaki neno zima, usiende kuondoa.
Ukiondoa neno lile ndoa herufi moja, sio ndoa tena. Ukiondoa n ile ya kwanza inaitwa doa. Ndio Kiswahili, sio ya kwangu, Kiswahili cha shule ya msingi waliotufundisha. Ukianza kutazama mara kule mara huku na makofi na nini, n ile inaanguka, inasomeka doa. Ukiendelea kuentertain na ukiendelea kufanya hivyo hivyo, inadondoka herufi ya pili. Ikidondoka D ile inaandika oa. Ukiendelea kuishi hivyo hivyo, inadondoka herufi nyingine, inabaki a. Wanaosoma Kiswahili wanasema a, maana yake wanakusomea. Sasa ili kusudi uishi vizuri na uwe mfano na mahangaiko ya watu wote haya yawe yanatija katika misukosuko na mambo yote yanayotokea, matatizo, raha na taabu yote, ng'ang'ania kaneno kale ndoa kabaki, na katabaki kama unasoma sentensi hii: nyumbani daima ombeni amani. Tumsifu Yesu Kristo.
Hapa kanisani, wewe msimamizi ukiwawakilisha wazazi, huyu watoto walioletwa hapa, je, mmewapa majina gani? Mnawaombea nini katika kanisa la Mungu? Je, ninyi wazazi na msimamizi, mnapowaombea watoto wenu ubatizo, mwafahamu wajibu wa kuwafundisha watoto hawa wapate kushika amri za Mungu na kuwapenda wanadamu wenzao kama Kristo alivyotufundisha? Je, nawe msimamizi uko tayari kuwasaidia wazazi wa watoto hawa katika wajibu zao? Wanangu, jamii hii ya Wakristo inawapokea ninyi kwa furaha kubwa, nami nawatia ishara ya msalaba kwa jina lao. Nawe msimamizi, watie ishara ya msalaba watoto hawa katika paji la uso. Wengine tupige magoti. Ndugu zangu, tumuombe Bwana wetu Yesu Kristu awashushie rehema yake watoto hawa watakaopata neema ya ubatizo, wazazi wao na wasimamizi nao wote waliobatizwa. Kwa fumbo takatifu la kifo na ufufuko wako, upende kuwajalia watoto hawa uzima mpya kwa ubatizo na kuwakusanya katika kanisa lako takatifu, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Kwa ubatizo na kipaimara upende kuwafanya wawe wafuasi wako waaminifu na mashahidi wa Injili yako, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Kwa utakatifu wa maisha yao upende kuwafikisha kwenye furaha za ufalme wa mbinguni, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Upende kuwafanya wazazi na msimamizi huyu wawe mfano mwema wa imani kwa watoto wao, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Upende kuwahifadhi jamaa zao katika upendo wako, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Upende kufufua ndani yetu sote neema ya ubatizo, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, Mtakatifu Yosefu, Mtakatifu Yohane Mbatizaji, Mtakatifu Petro na Paulo, watakatifu Judith na Helga, watakatifu wote wa Mungu, tuketi.
Utuombee. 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 Mtuombee. Mtuombee.
Sasa tunawapaka mafuta ya wakatekumeni katika vifua vyao. E Mungu Mwenyezi wa milele, Tawala milele na milele.
Amina.
Tusimame wote. Ndugu zangu wazazi na wasimamizi, watoto mliowaleta karibu watapata uzima mpya utokao katika mapendo ya Mungu kwa maji na Roho Mtakatifu kwa sakramenti ya ubatizo. Basi ninyi jitahidini kuwalea katika imani, kusudi uzima ule wa Mungu usichafuke, bali uweze kukua ndani yao siku kwa siku. Basi iwapo kwa imani yenu mko tayari kupokea wajibu huo, mkikumbuka na ubatizo wenu ninyi wenyewe, kataeni dhambi na kuungama imani katika Yesu Kristo. Hiyo ndiyo imani ya kanisa wanapobatizwa watoto. Mwamkataa shetani na mambo yake yote na fahari zake zote.
Namkataa. Nayakataa. Nazikataa.
Mwasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na dunia.
Nasadiki.
Mwasadiki kwa Yesu Kristo mwanaye Bwana wetu, aliyezaliwa na Bikira Maria, akateswa, akafa, akazikwa, akafufuka katika wafu, amekaa kuume kwa Baba.
Nasadiki.
Mwasadiki kwa Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuo wa miili na uzima wa milele.
Nasadiki.
Hiyo ndiyo imani yetu, hiyo ndiyo imani ya kanisa tunayoona fahari kuiungama katika Yesu Kristo Bwana wetu.
Amina.
Je, mwataka Judith na Helga wapate ubatizo katika imani ya kanisa, imani tuliyokiri sote sasa hivi pamoja nanyi?
Twataka.
Ninakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Judith, ninakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sasa tunawapaka mafuta ya Krisma katika paji la uso. Mungu Mwenyezi, Baba Bwana wetu Yesu Kristu, aliyewaokoa watoto hawa katika dhambi, akawapa uzima mpya kwa maji na Roho Mtakatifu, sasa anawapaka mafuta matakatifu ya Krisma ili muunganike na taifa lake, muendelee kuwa vyombo vyake Kristo, kuhani, nabii na mfalme, hadi mpate uzima wa milele.
Amina.
Helga na Judith mmekuwa sasa viumbe vipya na kumvaa Kristo. Nguo hii nyeupe iwe ishara ya cheo chenu. Nanyi mkisaidiwa kwa maneno na mifano ya jirani zenu, mkaifikishe safi katika uzima wa milele. Pokeeni mwanga wa Kristo, ninyi wazazi na msimamizi. Mmekuwa sasa mmepewa mwanga huo wa Kristo mpate kuulinda. Muwasaidie watoto hawa watembee daima kama watoto wa nuru, wadumu katika imani, Hivyo mwisho huko mbinguni watoto hawa pamoja na watakatifu wote waweze kumlaki Bwana. Amina. Efeta maana yake funguka. Bwana wetu Yesu Kristu aliyewafanya viziwi wasikie na bubu waseme, awajalie sasa Judith na Helga kusikia kwa masikio neno lake na kuungama kwa imani kwa midomo yao, imani ya Kikristu kwa sifa na utukufu wa Mungu Baba. Ndugu zangu, watoto waliozaliwa upya kwa ubatizo sasa wanaitwa watoto wa Mungu, nao kweli ni watoto wa Mungu sawa nasi. Baadaye watapokea utimilifu wa Roho Mtakatifu kwa sakramenti ya kipaimara. Tena kwa katika komunyo takatifu watampokea Bwana aliyejitolea sadaka. Sasa kwa jina la hao watoto waliobatizwa ambao wamefanywa kuwa watoto wa Mungu, tusali kwa pamoja ile sala aliyotufundisha Kristo Bwana wetu. Baba yetu
uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Tunawaweka ninyi mikononi mwa Baba Mwenyezi, Mwanaye wa pekee na Roho Mtakatifu. Mungu mwenye rehema na neema yalinde maisha yenu, ili mpate kutembea katika nuru ya imani na kuifikia heri hiyo katika nyumba ya Mungu huko mbinguni. Kwa baraka yake Baba, ya Mwana na ya Roho Mtakatifu. Amen. Sifu Yesu Kristo. Naomba tuwashangilie watoto hawa. Waumini wenzangu, kipengele tulichojia hapa ndio hiki sasa kinachoanza. Wengine ubatizo hawakuona kama kitu cha pekee sana. Sasa ndio kipengele mlichojia. Wenye nguvu wanaweza kusema kwa kupiga vigelegele. Naomba vigelegele msipige sana, kwa sababu wasije wakapata tabu. Naweza kupoteza maneno ya kujibu hapa. Nyinyi mwapigie vigelegele pahali pengine hapa, na wale wanaopenda kuja kuwavisha mataji hapa wasiwavishe, maana mna mambo mengi nyie. Kuna wengine hawasali, ni kazi kuleta fujo. Mara moja nimefungisha ndoa hapa, fujo kabisa, pamechafuliwa mpaka hapa mbele. Jamani, tusali tuwaombee, sio kuleta fujo. Hapa tumekuja kufanya nini? Kuwaombea ili waweze kuishi vizuri. Sasa fujo mnazoleta, mara mnapiga bunduki hapa, sijui na gari gani ni nini hizi, sijui kama mnawaombea, maana mnaanza kuhangaika na bunduki hizo badala ya kuhangaika kuwaombea. Mimi nawaalika hapa kanisani tufanye jambo kubwa sana, kuwaombea. Jamani, maisha yana mambo mengi, mnayajua. Sasa hawa ili waishi vizuri wanahitaji sala na maombi ya uhakika, sio kuleta leta mara mataji sijui nini fujo fujo gani. Hizo hazisaidii, hazileti maombi. Maana unaweza kuleta mataji hapa, kumbe wanaoleta wanaenda kunyofoa yale maneno, badala ya eni wanaweka pembeni. Bwana usije hapa leo, sali huko vizuri. Nadhani mmenielewa vizuri. Huwa naeleweka ingawa naongeaga kifupi. Ndugu zangu wapendwa, mmefika hapa kanisani ili mapendo yenu yapate kutiliwa muhuri mtakatifu wa Bwana mbele ya mjumbe wa kanisa na mbele ya watu wote walioko hapa. Kristo anayabariki sana mapendo hayo, na kwa sakramenti hii ya pekee anawaneemesha na kuwaimarisha huko hao aliokwisha kuwatakasa kwa ubatizo mtakatifu, ili waweze kudumisha uaminifu kati yao na kutimiza shughuli nyingine za ndoa. Ndiyo maana Na Maria, je, mmefika hapa kanisani kufunga ndoa pasipo shuruti, kwa hiari yenu na kwa moyo radhi? Sauti yenu haitoshi, wale jamaa kule wengine hawajasikia. Mimi narudia. Mbona mna miili mikubwa mikubwa? Haitoshi. Vincent na Maria, je, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shuruti, kwa hiari na kwa moyo radhi? Wapeleke maiki. Ndio. Je, mko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana siku zote za maisha yenu? Ndio. Je, mko tayari kuwalea na kuwapokea watoto mliojaliwa na mtakaojaliwa na Mungu na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake? Basi kwa kuwa mwakusudia kufanya maagano ya ndoa takatifu, peaneni mikono ya kuume na kuonesha kukubaliana kwenu mbele ya Mungu na kanisa lake. Mkono begani ya kupokea majukumu, sio kula wali. Maria, unampokea Vincent awe mume wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako. Vincent, unampokea Maria awe mke wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, mpende na kumheshimu siku zote za maisha yako.
Ndiyo, nampokea.
Ukubaliano wenu huu mlionesha mbele ya kanisa, Bwana na authibitishe kwa wema wake, apende kuwazidishia wingi wa baraka zake. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asiyatenganishe. Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Naomba mkono wako juu hivi, na wewe mkono wako weka hapo au ndio. Tusimame tubariki rozari. Msaada wetu katika jina la Bwana.
Aliyeumba mbingu.
Bwana awe nanyi. Tuombe. Mungu Baba Mwenyezi, unapenda kubariki mambo yote, tunakuomba kwa unyenyekevu, pende kuzibariki pete hizi watakazovikana Vincent na Maria, ikiwa ni ishara ya mapendo kati yao, kwa jina la Kristu Bwana wetu. Zitakase hizi pete kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Baba, wewe chukua yako na wewe chukua yako. Chukua ya huyu. Haya, sawa. Usije kwangu baba, hebu shika. Naanza na wewe. Baba, naomba mkono juu. Niwe nakusomea au unasoma mwenyewe? Hata wewe unasoma, pressure hiyo. Neno zangu, pokea pete hii, twende. Twende.
Mwenzangu, pokea pete hii iwe ishara ya upendo, ya mapendo yangu na
Mwenzangu Maria, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Wengine nawaalika tupige magoti. Ndugu zangu, tumuombe, tuwaombee hawa waliofunga ndoa mbele ya macho yetu. E Baba uliye asili ya kila ubaba, wape hawa bwana na bibi harusi neema yako, wawe umoja katika roho na mambo yote, wasikae pamoja kama bwana na mjakazi, bali wapendane kama Kristu anavyopendana na kanisa lake. E Bwana,
Twakuomba utusikie.
wavumiliane na kuzoeana kwa saburi na mapendo, wasali pamoja na kuombeana kwa Mungu. E Bwana,
Twakuomba utusikie.
wawalee watoto wao vyema na kuwapeleka kwa Kristu, wawakabidhi wajukuu mila za wazee zilizo njema. E Bwana,
Twakuomba utusikie.
nyumba yao iwe kanisa ndogo, familia yao iwe msingi kwa taifa la Mungu. E Bwana.
Twakuomba utusikie.
E Mungu, wasaidie hawa watu wa ndoa, watumie daima neema za sakramenti, wasimfungulie shetani mlango hata mara moja. Waishi vema na kusali pamoja, ili Bwana Yesu aweze kukaa kati yao maisha yao yote, kwa jina la Kristu Bwana wetu.
Amina.
Tusimame. Jamani, hawa sasa sio wale waliokuwa wanaishi uchumba, ni wanandoa. Naomba mnyoshe mikono ili kuionekana kweli. Ah, bado. Jamani, simu zimefungwa, watafuteni baadaye. Nyinyi mliokuwa mnapiga piga kwa jamaa mwisho. Hicho walichoonyesha hicho ndio chenyewe. Mtandao haupatikani mpaka watakapopatikana kwa Mungu. Umeelewana? Haya. Sasa baada ya kuwashangilia, naomba mfike hapa muwashangilie kwa kutoa sadaka. Watashika kikapu wakiwa wote wawili. Nyinyi msije kuwashika mkono wala nini. Wewe ni kutoa sadaka hapa, kikapu hicho wanashika wote wawili. Kikapu ni kimoja, wanashika kikapu kimoja. Hivi. Ndio si mko mwili moja. Sasa mnaanza vikapu viwili vya nini? Haya, nyinyi waimbaji muimbe na wengine mketi tutoe sadaka.
Hapa kwa sababu waamini watapita.
Hapa Mwili na damu ya Kristo. Mwili na damu ya Kristo.
Unashindwa kuamua kwenye maamuzi magumu kama haya. Karibu Bwana Vicenti, liambie kanisa unamshukuru Mungu kwa namna gani na kualika na wengine waweze kuwa pamoja na wewe katika safari hii ya maisha ya kiroho ambayo umeanza ukurasa mpya leo, maisha ya sakramenti. Karibu.
Yesu Kristo. Ninayo furaha kubwa siku ya leo, historia yangu ya maisha, kufunga ndoa na mwenzangu Maria. Ninawashukuru wote kufika kushuhudia tukio hili. Asanteni sana. Ahadi yangu kwa kanisa ambayo itaenda kufanya shughuli mbalimbali na ahidi shilingi 100,000. Hivyo basi nawaombeni mniunge mkono. Asante.
Niombe wote twende nje, wote twende nje, tuuache ukumbi wazi, wote twende nje, tuuache ukumbi wazi, tukafanye mapokezi ya Mungu. Tuendelee kupiga ngoma hapo,